Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Ni kuombe wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi basi uweze kubonyeza neno subscribe bila kusahau kuwasha alama ya kengele ama notification ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imetangaza mwisho wa kimbunga Hidaya kuanzia usiku wa saa 5:59 Mei 4, 2024 baada ya vipimo kuonyesha kuwa kimbunga hicho kimepoteza kabisa nguvu yake baada ya kuingia nchi kavu kupitia kisiwa cha Mafia. Taarifa rasmi ya mamlaka ya hali ya hewa imeeleza yafuatayo. Taarifa hii inahitimisha mfululizo wa taarifa za kilichokuwa kimbunga Hidaya zilizokuwa zikitolewa na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA tangu tarehe 1 Mei 2024. Mwenendo wa mfululizo ya hali ya hewa unaonyesha kuwa katika kipindi cha masaa 6 yaliyopita kimbunga Hidaya kimepoteza kabisa nguvu yake baada ya kuingia nchi kavu katika kisiwa cha Mafia. Aidha, mabaki ya mawingu ya mvua yaliyokuwa yakiambatana na kimbunga hicho yalisambaa katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa kusini mwa nchi yetu, hususani katika maeneo ya mikoa ya Lindi, Mtwara, Morogoro na maeneo jirani. Hivyo hakuna tena tishio la kimbunga Hidaya katika nchi yetu. Hata hivyo, vipindi vya mvua za kawaida za masika vinatarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo hasa ya ukanda wa Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki na ukanda wa pwani ya kaskazini. Wananchi wanashauriwa kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania pamoja na maelekezo ya miongozo inayotolewa na mamlaka husika. Hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania ikielezea kwamba kimbunga Hidaya sasa kimeweza kutokomea, kwa maana sasa hali inaenda kuwa shwari baada ya kupoteza nguvu yake kabisa mara baada ya kuingia katika eneo la nchi kavu kwa maana ya kisiwa cha Mafia. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni kuombe sana wewe ambaye bado huja subscribe channel yako ipenda Mnyasa Media, basi uweze kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ama notification ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, na uendelee kubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.